Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nimefurahi umati mkubwa uliopo hapa, ambapo ni mwitikio ambao sisi serikalini kwa kweli umetutia moyo. Inaonekana kwamba lengo la serikali litafanikiwa. Nitumie fursa hii kuwatakia nyote heri ya mwaka mpya. Vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama katika mafunzo haya muhimu ya kuwajengea uwezo wa utekelezaji wa mtaala wa sekondari mkondo wa amali. Pili, natoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti, imara na wenye maono kwa ustawi wa Tanzania. Maono ya Mheshimiwa Rais ndiyo yaliyoleta msukumo mkubwa katika kufanya marekebisho ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, ambapo imetupelekea kuwa na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 lakini toleo la mwaka 2023. Kuidhinishwa kwa sera hii kumeenda sambamba na kuidhinishwa kwa mitaala iliyoboreshwa ya ngazi ya elimu msingi, yani basic education, pamoja na elimu ya ualimu. Mabadiliko haya ndiyo yamepelekea uhitaji wa mafunzo kwa walimu juu ya utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa. Ndugu washiriki wa mafunzo, napenda pia kumshukuru Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, ambaye kwa uongozi wake thabiti amesimamia marekebisho haya ya sera na mitaala ya mwaka 2023. Pia naipongeza Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kuongoza jukumu zima la maboresho ya mitaala ya elimu yenye lengo la kuhakikisha kuwa tunakuwa na mtaala na mitaala inayojenga ujuzi kwa wahitimu na inayokidhi mahitaji halisi ya nchi. Pia ninawapongeza VETA kwa kazi ya kusimamia maandalizi ya utekelezaji wa mitaala ya elimu ya amali chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi na Ufundi Sanifu, yani NACTVET. Hongereni sana NACTVET kwa kukamilisha kazi ya utambuzi wa shule za serikali za sekondari na zisizo za serikali ambazo zitaanza kutoa elimu ya sekondari mkondo wa amali katika awamu hii ya kwanza ya mwaka 2024. Nimejulishwa kuwa shule za serikali zilizoteuliwa ni 28 na shule zisizo za serikali ni 68, na hivyo tuna jumla ya shule 96 zitakazotoa elimu ya sekondari mkondo wa amali katika awamu hii ya kwanza. Aidha, nimejulishwa kuwa shule hizi zitatoa fani za kiuhandisi zinazojumuisha ufundi bomba, ufundi wa magari, uashi, uchomeleaji, ufundi umeme wa majumbani, ufundi magari, ufundi pikipiki na ufundi wa umeme wa magari. Lakini pia zipo fani za ushoni, mapishi, kilimo, tehama, muziki, michezo na sanaa. Hongereni sana shule zote za serikali na zisizo za serikali zilizokidhi vigezo husika na kuteuliwa kuanza kutoa elimu ya amali kwa mwaka 2024. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa shule zisizo za serikali kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kutoa elimu ujuzi. Niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi kwa lengo la kuhakikisha kuwa kwa pamoja tunatoa elimu bora kwa kila Mtanzania na kwamba hakuna Mtanzania anayeachwa. Ndugu washiriki wa mafunzo, nimejulishwa kuwa VETA wamekamilisha kazi ya kuandaa vitabu vya kiada vya masomo yote ya fani za amali yatakayoanza kutolewa mwaka huu wa 2024. Hongereni sana VETA Kwa ili la vitabu vya masomo ya fani mbalimbali za amali zilizoandaliwa, ninaomba niseme kuwa serikali inaunga mkono juhudi za shule 68 zisizokuwa za serikali zitakazoanza kutoa elimu ya sekondari mkondo wa amali kwa kutoa bure vitabu vya fani zote zitakazoanza kufundishwa mwaka huu. Nimejulishwa kuwa vitabu hivi kwa shule zote za serikali vimeshasambazwa na kwa shule zisizo za serikali mtapatiwa hapa ili mtakaporudi mkaendelee kuvitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Mkurugenzi mkuu wa TET ameshafanya utaratibu, kwa hiyo kabla mjaondoka mtaondoka na mizigo yenu. Vile vile nitumie nafasi hii kuipongeza TET kwa kukamilisha kazi ya kuandaa vitabu vya kiada kidato cha kwanza ambavyo vitatumiwa na wanafunzi wa amali kwa masomo ya hisabati, elimu ya biashara, historia ya Tanzania na maadili na Kiingereza. Kwa maandalizi yaliyofanywa na VETA, NACTVET na TET, ni wazi kuwa tupo tayari kutekeleza mtaala huu katika awamu hii ya kwanza. Na naomba niujulishe umma kuwa kila mwaka tutaendelea kuongeza fani nyingine kadri ya mahitaji halisi ya jamii na nchi kwa ujumla. Ndugu washiriki wa mafunzo, ninawapongeza wote mlioteuliwa kushiriki mafunzo haya. Mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo yaliyoandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kuwawezesha walimu katika ngazi zote za elimu kuwa na uelewa thabiti wa mitaala iliyouishwa. Nimejulishwa kuwa kila shule iliyoidhinishwa kutoa mafunzo ya amali imeleta washiriki 10 kwa shule zinazotoa fani za uhandisi na washiriki 4 kwa shule zinazotoa fani zisizokuwa za uhandisi kama vile kilimo, upishi, michezo, ushoni na tehama. Na kwa masomo ya jumla kama ilivyosemwa na mkurugenzi mkuu wa TET, kila shule imeleta mwalimu mmoja mmoja anayefundisha kidato cha kwanza kwa masomo ya hisabati, Kiingereza, historia ya Tanzania na maadili na elimu ya biashara. Nina imani kuwa mtashiriki vema katika mafunzo haya, mtayafuatilia na mtaenda kuwa vinara wa kuleta mabadiliko chanya katika ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi kwa masomo husika. Ndugu washiriki wa mafunzo, niwakumbushe tu kuwa maboresho ya mitaala yaliyofanyika nchini yamelenga kuhakikisha kuwa wahitimu wetu katika ngazi mbalimbali za elimu wanapata stadi, ujuzi na mwelekeo utakaowezesha kuingia katika soko la ajira bila changamoto zozote. Matarajio ya serikali ni kuwa kupitia maboresho haya tutakuwa na wahitimu wenye ujuzi na kuweza kujiajiri au kuajiriwa pamoja na kushiriki katika shughuli mbalimbali za uchumi mara watakapohitimu kidato cha nne. Ndugu washiriki wa mafunzo, napenda kuwakumbusha kuwa maono ya serikali ya awamu ya sita yanabebwa na ninyi ambao ndio watekelezaji wa mwisho wa mitaala. Serikali inafanya jitihada za dhati kuhakikisha kuwa kila shule iliyoandaliwa kuanza utekelezaji wa mtaala mpya, mtaala ulioboreshwa hususani mkondo wa amali, inao uwezo wa kutosha wa miundombinu na rasilimali watu stahiki. Haya yameidhinishwa na kamati ya wataalamu waliopita kukagua shule za sekondari husika na ambao wamewasilisha taarifa za ukaguzi katika ofisi ya wizara kupitia NACTVET. Natambua kuwa yapo mapungufu machache ambayo yameanza kufanyiwa kazi na wamiliki wa shule zenu. Ndugu washiriki wa mafunzo, naomba pia kusisitiza kuwa suala la mafunzo ya walimu kazini ni la lazima na sio hiari kwa walimu wote nchini wa shule za umma na shule zisizo za serikali. Hivyo Hata baada ya mafunzo haya tuendelee kujenga umahiri wa walimu kwa kupitia utaratibu wa mafunzo endelevu ya walimu kazini, yaani MEWAKA. Ndugu washiriki wa mafunzo, napenda kumalizia kwa kuwatakia mafunzo kabirishi mema. Ni matumaini yangu kuwa mtatumia fursa hii muhimu kushiriki kikamilifu kwa muda wote wa mafunzo kwa ajili ya kujiandaa vyema kutekeleza mitaala kwa umahiri na kufanikisha lengo la serikali la kuboresha elimu nchini. Kila aliyeko hapa azingatie kuwa yeye ndiye kinara katika eneo lake. Hivyo basi, tuchukue hizi siku mbili za mafunzo kwa umakini na weledi wa kipekee ili kuifikisha serikali katika azma iliyokusudia. Serikali kwa upande wake itaendelea kuendesha mafunzo kabirishi kwa walimu na wakufunzi ili kuhakikisha kuwa tunaziba ombwe la aina yoyote linaloweza kukwamisha utekelezaji wa mtaala huu ulioboreshwa. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kuitikia wito, na kama nilivyosema hapo awali, nina imani kuwa mtayazingatia mafunzo haya na ninawatakia ushiriki mwema. Baada ya kusema haya machache, sasa ninatamka rasmi kuwa mafunzo kwa walimu wa shule za sekondari za serikali na zisizo za serikali ambazo ni teule kuanza utekelezaji wa masomo ya amali nchini yamefunguliwa rasmi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.